Yaani hakuna watu wenye umoja, wenye ushirikiano na mshikamano kama wachawi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na maana kwamba mfano unaweza kukuta mimi naishi hapa, mimi ni mchawi mfano, na naishi hapa, jirani yangu nyumba ya pili au ya tatu kuna mchawi tena anaishi.
Mm. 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 Mm.
Ikifika nyakati za shughuli zetu za kishirikina tunakutana kule juu, tunapanga mipango, tunajadili jambo hili tunalifanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Hapa kuna wimbi limekuja, kuna mtu anaitwa Kamchape anapita kila nyumba kuuaua uchawi, tunamwanzia wapi huyo, tunamkwepa vipi, mipango lakini sasa cha maajabu katika maisha ya kawaida hata njiani hatusalimiani, hakuna salamu kabisa, hatusalimiani, yani hata ile salamu sasa hizi hakuna.
Mm. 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 Eh, kweli kabisa. Mchana hamuongei. Eh, hamtaki.
Yani nakwambia ni hakuna kitu kama hicho, ni mwiko kabisa.
Ni kwamba hamruhusiwi au ndio hivyo ushasema ni mwito.
Kuruhusiwa tunaruhusiwa, tunaruhusiwa vizuri kwamba muwe na ushirikiano hata katika maisha ya kawaida ili kurahisisha vitu fulani, lakini sasa katika mazingira ya utendaji kule juu, katika kutenda kazi, mkiwa mnafahamiana, inakuwa ni rahisi hata kuzinguana baadaye.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa mfano labda imetokea kuna ugomvi, kwa sababu kule juu kunatokea ugomvi kunatokea fulani namtafuta fulani, tunatafutana kule kule juu kwa juu, hiyo inatokea mara nyingi.
Mm. Unatokea ugomvi. Mnaweza mkapigana kabisa.
Yaani mimi nakwambia, tupigane ngumi.
Kwani wewe kwa mkorofi Julius.
Hapana, pale kila mtu anaonyesha ubabe wake, mimi ni nani? Mimi.
Eh.
Mimi bwana, huyo mtu nampeleka shamba.
Eh.
Akanilimia hata mwezi mmoja.
Mmoja eh.
Huyo mtu huyo bwana. Kwa hiyo kama mnafahamiana katika yale maisha ya kawaida, yaani kishirikina inakuwa sio vizuri.
Mm. Inakuwa sio nzuri.
Inakuwa sio nzuri.
Ndio ile kwamba pia ukiwa na mtu ndio unajenga utaratibu ili umpige nani ili iwe rahisi.
Kwa hiyo inakuwa sio kwa sababu ni yani mnakaa, yani kule mnakaa kila mtu yuko tayari, unajua.
Yuko tayari.
Kila mtu yuko tayari.
Yaani ni maisha uko very alert.
Yani unakuwa uko very active.